Umesikia mama? Wewe hapa kuwa na amani. Mumeo nadhani akirudi mpaka leo atakuwa kidogo hasira zimepungua. Na kama ningewaruhusu siku ile, nyinyi mngeenda kuuana. Na mkaenda kuuana, na maana mimi ningefuatwa kama mjumbe, ningeulizwa, we mjumbe, raia wako wanavyogombana, wewe wakati huo uko wapi? Lakini uzuri mama, mmekuja kama hivi, nimewasuluhisha leo siku ya tatu, si haba. Ondoa shaka mwanangu, hapa umefika.
Mjumbe, kwa nini mpaka leo huko na mke wangu?
Aha. Hiyo ndo salamu.
Swala la salamu sijui nini hilo utajua wewe, ila mimi nakuuliza kwa nini mpaka leo upo na mke wangu leo siku ya tatu? Kwa nini upo na mke wangu?
Na nipo na mke wako kwa sababu ulitaka kumpiga siku ya usiku. Ndio maana nikamwambia abakie hapa. Wewe una juzi ulikuja? Juzi, jana, leo si ndio umekuja leo?
Hivi mjumbe, kweli unakaa na mke wa mtu siku tatu, unasuluhisha ugomvi siku tatu? Unajua mimi nina hali gani hapa?
Sijui mimi.
Wewe unajua hali mimi niliyokuwepo nayo siku tatu, mvua hii, baridi hii na hali hii unayoiona wewe, mimi naweza nikakaa siku tatu kweli?
Aha.
Tu nina ugwadu, nina uchwachu hapa nilipo, niko ti, utajua wewe.
Una ugwadu.
Nina uchachu, niko ti, utajua kichupa kimejaa babu.
Una uchachu. Uko ti. Kwa hiyo ngoja kwa nyinyi watoto mnajifanya maneno ya kishenzi shenzi. Kwa hiyo hicho kichupa chako kimejaa unataka kunipunguzia mimi, ndio?
Hakuna mjumbe wa kusuluhisha siku tatu mke wa mtu ugomvi.
Wewe mtoto nisikilize. Nisikilize kenge.
Sikiliza, huna cha kunitishi
Wewe ngoja wewe. Unajua hii serikali unaicheza serikali?
hivi. Wewe unaijua serikali wewe?
Mshenzi mkubwa wewe. Achukua mke wako ondoka zako hapo. Nyo. Mna upwiru mna nini? Nikupe nini mimi mshenzi mkubwa wewe? Wewe unataka mimi nikupe nini? Mimi si mjumbe wako wewe. Amchukua mke wako nenda zako. Afadhali hata hivyo siku tatu zimesaidia. Wewe mbwa nini wewe? Mtoto mdogo amenishupalia chini na kichupa kimejaa, kichupa kimejaa. Mshenzi mkubwa wewe. Mchukue tena mtoke, ondokeni.